Na habari za saa popote pale ulipo, ni kukaribisha katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, katika kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti, tukikuangazia yaliyojiri katika kona za magazeti. Jina langu ni Maria Baso na leo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania na gazeti la Mwanaspoti katika michezo ya burudani. Tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa uzito nasema sakata la machinga la tinga bungeni, huku mhariri akienda ndani na kusema kamati ya bajeti yapendekeza mambo manne kutafuta suluhu ya kudumu. Kurasa pili katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii unaelezea vyema habari hii, huku habari nyingine ikisema deni la taifa la paa kufikia trilioni 64.5. Ukurasa wa 3 unaelezea vyema habari hii katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine inasema Makame amuomba radhi Kapombe kwa rafu mbaya. Ukurasa wa 20 unaelezea habari hii, huku wafanyabiashara Tanzania na Uganda kujadiliana fursa bomba la mafuta. Ukurasa wa 2 unaelezea habari hii katika gazeti la Nipashe. Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako. Moja kwa moja katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa uzito nasema Samia ajitwisha zigo la machinga, atangaza kuwatengea eneo Jangwani, soko la Kariakoo nalo kujengwa kisasa, aeleza sababu za bomoa bomoa vibanda vya wamachinga bungeni nako wawasha moto. Kurasa pili katika gazeti la Mwananchi Tanzania umeeleza vyema kabisa habari hii, huku habari picha ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akisalimiana na wafanyabiashara wadogo eneo la Coco Beach jijini Dar es Salaam jana alipofanya ziara ya kushtukiza na kuzungumza nao. Na habari nyingine inasema shahidi azusha utata na kina Kibatala wapinga, huku miaka 60 ya ujenzi wa miundombinu ya usafiri nchini. Habari zaidi ukurasa 17, 18 na 19 katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inapatikana katika gazeti la Mwananchi Tanzania inasema Askofu Niwemugizi Ruzoka wanusurika kifo ajali ya gari wakienda msibani. Ukurasa 3 unaelezea vyema kabisa habari hii, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mwananchi Tanzania kwa siku ya leo. Moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari iliyopewa uzito inasema Samia agiza bilioni 34 zijenge soko la Kariakoo, huku mhariri akiendelea na kusema lingine kujengwa Jangwani, aridhishwa ujenzi daraja Tanzanite. Ukurasa wa 3 katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania unaelezea vyema kabisa habari hiyo. Na habari picha inaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwasili katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere Dar es Salaam jana akitokea mjini Scotland kuhudhuria mkutano wa 16 Umoja wa Mataifa uliojadili athari za mabadiliko ya tabia nchi duniani. Kushoto ni makamu wa Rais Dr. Philip Mpango na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kama inavyoonekana katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari nyingine inasema Mpango ataka mahakama ya Afrika iwe huru. Kurasa pili unaelezea vyema habari hii. Na Dr. Mwinyi anukuliwa akisema wanawake niliowateua hawajaniangusha. Kurasa pili katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania unaeleza mkusanyiko wa habari hii. Na habari nyingine inasema Tanzania inao mabilionea 5,000. Kupata majina mabilionea wote haya, pata nakala yako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine inasema ndege za ATCL kupasua anga Ubelgiji. Ukurasa pili umeibeba vyema kabisa habari hii, na niwakumbushe tena kwamba huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na sasa ni gazeti la Mwana Sport katika michezo ya burudani. Habari iliyopewa uzito nasema ajibu Mkude limewaka, huku mhariri akienda ndani asema wasema ya moyoni na sasa ni kazi kazi, huku Mkude akinukuliwa kusema tumeanza na wamuibua Zahera, huku habari nyingine anasema kocha mpya Simba kuanza na Ruvu. Na Nabi anukuliwa akisema naongeza pasi Yanga Sport Club.
Na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mwana Sport kwa siku ya leo. Na niangazie sasa kurasa za nyuma, tuanze na gazeti pia la Mwana Sport katika kiu ya michezo na burudani. Balaa zito, pointi za komba mkwanja wa makocha England. Na mhariri ameweka hapa tipsi za kubeti ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11 katika gazeti la Mwana Sport. Pata nakala yako ujue tipsi za kubeti. Na tuame sasa katika gazeti la Habari Leo katika kona za michezo, ambapo kocha Simba inapitia magumu. Kocha wa Simba anukuliwa akisema kwamba Simba inapitia wakati mgumu. Katika gazeti la Habari Leo imeelezea vyema kabisa habari hii ujue Simba inapitia wakati mgumu kivipi. Na bilioni 1.6 za changwa Stars iende Qatar. Na Msuva na Kelvin Wangara. Wangaraje, pata nakala yako katika gazeti la Habari Leo kona michezo na burudani ujue yaliyojiri. Na Mimi Mars kuachia EP yake kurasa 21 katika gazeti la Habari Leo. Unaweza ukapata habari nzima kuhusu Mimi Mars na kuachia EP yake. Taifa Stars mguu sawa imeandika katika gazeti la Habari Leo kona za michezo. Na sasa tumie katika gazeti la Mwananchi Tanzania katika kona za michezo ambalo limeandika ni vita ya majirani CRDB Taifa Cup, huku mhariri akienda ndani na kusema kadi nyekundu zaibua mjadala ligi kuu bara. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi katika kurasa za nyuma za michezo. Na sasa ni hamie katika gazeti la Nipashe kona za michezo, ambapo mhariri ameandika na kusema apata jibu Simba, kocha Hitimana amchambua na aomba wiki 2 kutengeneza safu ya mabao, huku pia akimtaja Mkude. Yanga yaivutia pumzi na mwongo. Habari nzima utaipata katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kona za michezo na burudani. Na mtazamaji wa Mlimani TV na gazeti la Nipashe katika kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti, la tutamatishia kipengele hicho, labda nikukumbushe tu nilikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nikimalizia na gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani. Mwisho wa kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Jina langu ni Maria Baso Jahara, inafuata hivi punde na Sakina Chambolila akielezea kuhusu afya ya akili. Baki nami.